Kuona senator na ambaye ni deputy party leader wa chama kikuu akipigwa kama takataka, kama umbwa ambayo haina wenyewe. It is so painful and we call upon all security apparatus right from the CS Interior, PS Omollo. It has taken over 24 hours. Hamjasema kitu kufikia saa hizi. Kitu tunaona tu ni messages of goodwill, messages of pole kwa mitandao. Hao watu walitembea kwa CCTV cameras, kuna footages. Kwa nini hata tujapata mtu mmoja tuambiwe huyu wameshikwa wawili watatu wanafuatilia uchunguzi? This is very wrong. Na sisi kama wakaaji wa Bungoma tuna embrace amani na tunakaribisha kila kiongozi nyumbani. Itakuwaje kuwa last time kulikuwa na mkutano Kakamega, ikakuwa ni viongozi inafaa kuwa attacked kwa airport. Kupata intel hawakushuka huko, wakakuja wakashuka the other side. Huyu ameenda kwa hoteli tu kukaa kukunywa chai. Makosa gani ilikuwa kwa kukunywa chai? Hata kama ndo siasa, hatuwezi tukaacha nchi yetu ikafika kwa midomo ya nyang'au ili tuanze kufanya siasa ya kutumania goons kwa mahoteli tukipigana. Godfrey Osotsi ni Godfrey ambaye ni mtu mpenda amani, ni mtu hana kashfa. Sijawahi sikia hata Godfrey Osotsi akitusi mtu. Iweje leo hii apigwa? Kuna jamaa kwanza alikuwa na sweta nyeupe, alikanyaga senator kwa uso. That was very painful. I know uchungu ile sahi senator haraka anapitia, hata na full permanent destruction ya uso wake. Either amevunjika jaw, either amevunjika meno. It is so uncalled for, na mimi nakashifu hichi kitendo in the strongest terms possible kama mkaaji wa Bungoma, kama mzaliwa wa Vihiga, nasema the culprit should be brought to book with immediate effect.
Kuna jambo moja ningependa kukumbusha wale watu ambao walifanya hii kitendo. Tulikuwa na kiongozi hii Kenya yetu, alikuwa anaitwa Nicholas Biwott. Nataka kumuomba Raymond Omollo, kumbuka uko sahi kwa position, kesho utakuwa nje, utahitaji kutembea kila mahali. Jiulize hizi vitu zote zenye unafanya hizi, after umetoka nje ya siasa, umetoka kwa hizo ofisi kubwa kubwa, utakuwa unatembea aje? Na huyo mwenye amepigwa ni kiongozi, ni senator, ako na security, wako na bunduki, na anapigwa kama mtu mwizi, ni mtu amepigiwa kura. Je, mimi maskini, nani ataniokoa? Nani atanilinda? Ni jambo la aibu, ni jambo linaleta hata inafanya unafika mahali unaanza kushtuka kwa moyo wako. Nasema tu Mungu mwenye alituumba alinde Wakenya.
Ndio kwa macho yenu mlikuwa mnaona mnafanya vizuri, lakini kwa macho ya wanadamu wengi waliona vibaya, kwa sababu huyu ni baba ya mtu, ni ndugu ya mtu, ni mtoto wa mtu, na ni bwana wa mtu, ni mkwe wa mtu. Muwezi mdalalisha mbele ya watu kwa umati namna hivyo. Furthermore, Osotsi alikuwa tu mtu mmoja, mnamwendea watu 20, alikuwa amewakosea nini? It is too bad, too sad and too painful. Na yenye mnafanya si kitendo mzuri. Muko mnaaibisha Kenya. Muko mnaaibisha Kenya nyi watu. Muache kutumika vibaya na wanasiasa. Mnapewa pesa kidogo, mnaleta aibu kwa wazazi wenu.
As young people of Bungoma, we are not in support of what happened. And this is also a reflection of how the government has failed. The government has failed to protect the people. If elected leaders can be assaulted like that, what about we common citizens? And if you sit and track what has been happening in our nation, you will understand that the PS and the CS of Interior have failed, because last year we saw goons being incorporated with the police in Nairobi to bring violence and havoc within the city. We have seen a regime that gives young people very, very bad objects, and they incorporate them with the police to attack innocent civilians. We have seen meetings in Nairobi where when the president comes for a function, after the function, so many people are beaten, so many properties worth millions are vandalized. This is the government that has failed. So we are calling upon justice for our people. And we are in Kenya and we must have freedom of association, freedom of movement. Mr. Godfrey Osotsi should be given that. I think we shall not allow this as young people of Bungoma. And I want to urge young people across the country, kwamba we should have honor in poverty. The politicians have realized that we are poor so that they can use us in any way. We should have honor in our own poor state.
Raila tumemlinda katika mkoa wa Magharibi, Muda huu wote tangu mwaka wa 2007. Leo hii Osotsi akichukua msimamo tofauti unaokinzana na viongozi kadhaa, tunaona kwamba anapigwa na magunzi. Bwana President, mahali umeketi, mimi nataka kuambia President, acha legacy ambayo itakuwa nzuri. Wacha kuacha inji ambayo imetumbukia katika vita vya magunzi, kwa sababu tunapoangalia mahali kunaelekea, tukizidi kuentertain such things, magunzi wana take over. Rais, hatutaki kwenda njia ambayo Haiti ilienda. Hatutaki kwenda njia ambayo South Africa wanaenda. Magunzi wame take over, wanaingia benki wanachukua pesa kila mahali, magunzi wana take over. Mimi nataka kuambia waziri Kipchumba Murkomen, juzi umetamka kuhusu magunism kuongezeka katika taifa la Kenya, ukasema you will not entertain such. Hii ni nini? Na hiyo ndio msimamo wetu kama watu ya Bungoma, na tunasema Sifuna anapotembea, Osotsi anapotembea, elewa kule Nyanza kwamba huyo pia ni ndugu yenu. Hao ndio walilinda Raila mkoa wa Magharibi muda huu wote.
Kama kiongozi kama Senator Godfrey Osotsi anaweza pigwa kama mwizi, kama yeye si mtoto wa mtu mbele ya watu, na sisi wananchi tutatembea namna gani hii nchi? Nataka kukashifu kile kitendo na viongozi wetu. Hii maneno imeendelea kwa sababu juzi kiongozi mmoja wa kitaifa pia kijana alisema tu ngwe, akatuma polisi kumchukua. Sasa tunarai serikali hii, kama hii ndio power ambayo watu wetu mnatafuta, hii power tunaikashifu, na sisi kama wananchi wa Bungoma tuko huru kutafuta kura mahali popote, na sisi kama wananchi tumekataa mbele nyuma, usiku mchana, tutatembea hii Kenya kutafuta kura 2027. Sisi tuko huru kutafuta kura mahali popote, na watu wa Kisumu, watu wa upande mwingine, sisi hatuna ubaya na nyinyi.
Kama mlipewa kitu, mlifanya makosa kubwa sana. Msifanyie hivyo viongozi wetu. Unajua huyo Osotsi ako na wazazi, ako na familia na wanamtegemea, lakini jinsi mlifanya hiyo kazi si mzuri.
Hapa hapa sasa.
Hakuna mtu anajuanga kama hii kitu imefanyika hapa.
Hii ni Bungoma ndio inaongea.
Oh, Bungoma.
Sio chama.
Oh, wakazi wa Bungoma.
Lakini mnaweza sema wakubali Sifuna atembee nchi mzima.